Na kitu kingine nataka nishauri baadhi ya kina mama, especially kina mama wa Kiswahili, ndiye wana tabia ya kujaji watoto wa wenzao, kuhukumu watoto wa wenzao, kuwateta watoto. Unaona mwenzio kaharibikiwa, mtoto wa kike au wa kiume, inakuwa ndo ligala, inakuwa ndo kundi, inakuwa ndo advertise. Unafurahia mabaya amempata mwenzio. Ndugu zangu, ungali haujajua fainali ya maisha yako. Tujue maneno ya kuongea na wengine tuwe tunaacha. Na ukiona mwenzio anapata mtihani, msomee dua, Allah mwekee wepesi. Msomee dua wale watoto wake, Mungu amuongozie watoto wake, pia aongoze na wako wako, sababu hii ni dunia, hujui kesho Mungu kakupangia nini. Hujua watoto wako kesho fainali watakuwa kina nani. Kwa hiyo ukiona watoto wamekuongekea, mwambie Mungu asante, thank you Allah for everything, but pray for others. Usikai kwenye kundi unawatukana watoto wa wenzio, unawateta watoto wa wenzio wa kiume mpaka wa kike, unagalagala, unafurahia mabaya na mkuta mwenzio. Leo ni yeye, kesho ni wewe. Ndugu zangu, wanawake tu tunajua maneno ya kuzungumza. Tuache kutakiana mabaya, tuache kuombeana mabaya, tuombeane heri. Hii dunia tunapita, tusini wapita njia, tunaishi kwa muda, tunaishi kwa muda. Ndugu zangu, tuoneane huruma, tusomeane dua, tujaliane, tuombeane heri, tusiombeane shari. Ndugu zangu, ukimwona mwenzio anaingiwa na matatizo, una uwezo msaidie tu. Tuwekeane siri, tuwekeane aibu, tufiche. Usimsaidie mtu baadaye ukaanza kuongea, ndugu zangu. Na kuna baadhi ya watu wanasaidiwa tena wenyewe wanatukana wale ambao waliowasaidia. Ndugu zangu, mbona duniani hakuna balance? This life no balance guys. Why you guys you are like that? Kwa nini hamfikiri kama tutakufa? Kwa nini hamfikiri kama tutaulizwa? Ndugu zangu, kile chote tunachokitenda hapa duniani ni haki kuulizwa. Kwa hiyo tutende mema ila tuulizwe mema. Hatuko wakamilifu, tuna mapungufu, ila tujitahidi yale ambayo tunayaweza. Anayekupa prosheti.